Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan yuko Niamey, Niger. Huko kuna kikao cha 12 cha dharura cha wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Nchi za Afrika. Nini maana kikao hicho? Kwa nini wanakutana sasa? Nimemtafuta mchambuzi wetu Francis Daudi atueleze.
Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amesafiri akiwa na ujumbe wa ongoza ujumbe wa Tanzania katika kuelekea Niamey, Niger, katika kushiriki mkutano mkuu unaohusiana na masuala ya eneo huru la biashara la Afrika. Mama Samia Suluhu Hassan anasafiri akiwa na naibu waziri wa mambo ya nje wa Tanzania na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Damas Daniel Ndumbaro, lakini pia wapo na waziri wa fedha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Balozi Mohamed Ramia. Mkutano huu utaanza Julai 7 na mkutano huu una malengo mbalimbali. Kwa nini tuzungumzie mkutano huu una malengo gani? Yaani hii African Continental Free Trade Area ni mkutano wenye dhima ya namna gani? Mkutano huu kwanza ni matokeo ya maamuzi ya mkutano wa 32 wa wakuu wa nchi na serikali za Umoja wa Afrika ambao ulifanyika mwezi Februari mwaka 2019. Sasa mkutano huu una lengo hasa ili eneo huru la biashara la Afrika ni eneo kubwa zaidi duniani, la eneo huru kubwa zaidi la kibiashara duniani tangu kuanzishwa kwa shirika la biashara duniani mwaka 1995. Malengo yake makubwa ni kuhakikisha kwamba wanaweza kufungua fursa mbalimbali ambazo zipo ndani ya Afrika, fursa za kiuchumi na kuweza kuzitumia kwa maendeleo ya Afrika. Lakini lengo la pili ni kurahisisha biashara ndani ya bara la Afrika. Sana sana inalenga kupunguza kodi kati ya biashara ya nchi moja na nchi nyingine ya Afrika kwa takriban 90%. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine utaona mkutano huu una umuhimu mkubwa sana kuhakikisha kwamba ajenda ya maendeleo ya uchumi wa Afrika zinaenda mbele. Lakini jambo la tatu ambalo ni kubwa sana ni kwamba mkutano huu unalenga kwenda kujadili kwa namna gani unaweza kutatua changamoto za uwepo wa wanachama unaoingiliana. Yaani ni kwamba ndani ya Afrika tayari kuna ushirikiano wa kiuchumi katika kanda zipatazo 8. Kwa hiyo inataka kuwarahisisha kwa namna gani ambavyo nchi wanachama wa Afrika wataendelea kushiriki katika zile shirikiano za kanda na pia kuendelea kushirikiana katika eneo hili ambalo ni eneo huru la kibiashara la Afrika. Lakini bado kuna jambo lingine ambalo ni la nne, ni kufungua biashara ya pamoja ya anga, yaani ushirikiano ule wa anga. Na tayari tumeshaona kumezinduliwa inaitwa African Union Passport, ambayo ni passport ya Umoja wa Afrika, ambapo itawaruhusu sasa wafanyabiashara wetu na wataalamu mbalimbali kutoka katika nchi moja ya Afrika kwenda nchi nyingine kulingana na ile mikataba ambayo ilisainiwa. Chimbuko hasa la wazo hili la kuwa na kanda huru ya biashara ndani ya Afrika lilianza mwaka 2012 wakati wa mkutano ule wa 17 wa umoja wa wakuu wa Umoja wa Afrika. Kwa hiyo baadaye kulikuwa na makubaliano mbalimbali ambayo yamefanyika, kwa mfano makubaliano ya 2015, makubaliano ya 2017 na mengineyo. Sasa tuangalie kwa wakati huu ni kwa namna gani ambapo kumekuwa na changamoto mbalimbali zinabidi kutatuliwa ili kuweza kuwa na ili eneo huru la biashara la Afrika ambayo ni Africa Continental Free Trade. Jambo la kwanza kabisa ambalo ni kubwa kabisa ni kwamba bado kuna baadhi ya nchi kubwa ndani ya Afrika zilikuwa hazijajiunga. Tumeona Muhammad Buhari juzi ametangaza kwamba Nigeria sasa itajiunga. Nigeria ni kati ya nchi ambazo zinaongoza kwa uchumi imara ndani ya Afrika na ni soko ambalo lina watu zaidi ya bilioni 1.2. Kwa hiyo Nigeria imetangaza. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni kikwazo, lakini kuna nchi mbili zingine ambazo bado hazijajiunga ambazo ni Eritrea na nchi ya Benin. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya changamoto, lakini Jambo lingine ambalo ni changamoto inayotajwa hapa ni tatizo kwamba makubaliano haya yanafanyika wakati ambao tayari kuna vita vikali vya kiuchumi kati ya Marekani na China, wote wakigombania Afrika. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo tunaziita ni kutoka nje ambazo ni external forces, lakini bado Afrika inaonekana wazi kwamba itaenda kufanya vizuri. Lakini pia kuna changamoto ambayo imekuwepo kwa miaka mingi. Changamoto hii ni kuto kuwepo kwa miundombinu sahihi ya kufanya biashara kati ya nchi moja ya Afrika na nchi nyingine. Kwa hiyo inaonekana wazi ushirikiano huu utaenda kutatua tatizo hilo, kwa sababu ukiangalia kitakwimu ni kwamba biashara ndani ya Afrika mpaka kwa wakati huu na kati ya nchi moja na nchi nyingine kwa bara la Afrika ni asilimia 15 tu, wakati kwenye bara la Asia kati ya nchi moja ya Asia na nchi nyingine ya Asia ni asilimia 58, lakini Ulaya tayari wamefika asilimia 67. Kwa hiyo utaona hii ni changamoto. Kwa hiyo Afrika inapanga kwenda katika kuhakikisha kwamba inakuwa na biashara kati ya nchi moja na nyingine zinakuwa ni za manufaa makubwa sana.
Ni Francis Daudi huyo na uchambuzi wake. Hadi kufikia hapa ndo tunafikia tamati ya kipindi chetu hiki cha Dakika8_Na_Maggid_Mjengwa.